Najua mnasikiliza redio na wengine mnafanya kazi kwenye redio, lakini hamjui redio chanzo chake ni nini na wapi ilianzia. Sasa sikia. Redio kwanza kufanya kazi ilikuwa ni Radio Marconi.
On your favorite radio station.
Guglielmo Marconi, mvumbuzi wa Kiitaliano, anahesabiwa kuwa ni baba wa redio. Katika mwaka 1895 alifanikiwa kutuma mawimbi ya redio juu ya umbali mfupi na baadaye akaendelea na majaribio yake yaliyoonyesha uwezekano wa mawasiliano ya redio kwa umbali mrefu. Hatua muhimu katika historia ya redio ilikuwa ni mnamo mwaka 1896 ambako Marconi alipata hati miliki ya mfumo wake wa mawasiliano ya redio. Hii ilikuwa hatua muhimu katika maendeleo ya teknolojia ya redio ambayo hatimaye ilisababisha kuanzishwa kwa matangazo ya redio ya kibiashara rasmi mwaka 1920. Kwa hiyo redio ya kwanza kufanya kazi kwa mafanikio ilikuwa ni uvumbuzi wa Guglielmo Marconi mwishoni mwa karne ya 19. Najua ulikuwa hujui na sasa umejua. Call me Gerald Wenga, Facebook, Instagram na TikTok @GeraldWenga, GERALDWENGAA. Hivyo.